Ujumbe huo wa wizara ulioongozwa na Katibu Mkuu Bi Khadija Bakari akiambatana na Naibu Katibu Mkuu wa WIZARA YA HABARI, Utalii na Mambo ya Kale Saleh Yusuf Mnemo na watendaji wengine wa WIZARA YA HABARI. Watendaji hao wameelezea kupokea kwa mshtuko msiba huo na kuwaomba wananchi wa Oman kuwa wastahamilivu katika kipindi hiki cha msiba na kusema kuwa Zanzibar wataendelea kudumisha uhusiano uliopo kati ya nchi hizo mbili.
Na sisi umetugusa hasa kutokana na mafungamano makubwa ambayo yameanza na yanaendelea baina yetu sisi hususan WIZARA YA HABARI na ubalozi ama nchi ya Oman. Kwa hiyo tuko pamoja katika kumtakia msamaha ndugu yetu huyu na kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, naye ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Bila shaka yale mazuri ambayo tumeanza, tutakuwa tunaendeleza, na katika kufanikiwa kwake basi inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa anampa rehema katika maisha yote.
Balozi mdogo wa Oman Dr. Ahmed Humud Al-Habs amewashukuru viongozi na wananchi wa Zanzibar kwa kuungana nao pamoja katika kipindi hichi cha msiba na kuahidi kuimarisha udugu wa damu uliopo baina ya Zanzibar na Oman.
Mfalme Said Haitham anayejua Zanzibar vizuri, na inshallah taala haitaki ile ku open file zetu tuanze, tunabakia inshallah tunaendelea pamoja, na asanteni sana mmefika mpaka hapa, heshima kubwa.
Kiripoti Fatuma Mzee, ZBC.